Maswala ya kundini ndugu zanguni niliyapata au nilipata faida kutokana na hivyo, na mambo mengi mimi sikusoma kusema kweli. Nilisoma enzi za madufu. Nilikuwa idhaa jayo mwaka mzima. Yaani sifuti kwenda sura nyingine. Lakini maulidi kama kwa hivyo nasema sikusoma. Na nilipata kusoma mashallah kupita huko kundini. Kuna kijana pia alimaliza skuli, anasubiri majibu, wazazi wake wakamleta kundini asubirie kule. Ndio kijana amesoma, ambaye mimi kiuhalisia namzaa kama mwanangu. Yule kijana ndio alikuwa mimi namtumia muda wa ziada, nambembeleza, namsomesha. Ulimi haukubali, sio hivyo Shabakari, hivi hivyo hivyo, naomba nistahimilie. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, anasema penye nia pana njia. Pamoja na kwamba ulimi mzito, lakini Allah alijalia nimetoka kundini na juzu tatu.
Allah.
Juzu moja na nusu nilikuwa nimehifadhi, juzu moja na nusu nasoma kwa kuangalia.
La ilaha illa
Kwa hivyo ikawa ndio sababu tena ya kupata kidogo nguvu ya kusoma soma, lakini nashukuru dua zote. Kumbe masaa 24 sisi tuna zikiri ya Allah. Kuna dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka msikitini, kutoka nyumbani, kurudi nyumbani, kupanda kipando. Kuna dua mpaka umemwona mlemavu. Mnajua dua ya mlemavu nye? Alhamdulillahi alladhi afani mimma batalaka bi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdhila. Tafsiri atasema Sheikh Uthman. Hii dua ukimwona mtu ambaye ana asili ya ulemavu au ukimwona mtu manake labda hayuko katika ukawaida wa kibinadamu, lazima upige dua hiyo. Na mimi nashukuru Mungu hizo dua zote nilizipata kundini na ninazitumia. Mwenyezi Mungu atengeneza nizamu, nashukuru alhamdulillah. Nikaachana na mambo ya mpira moja kwa moja, nikaingia katika fikra ya dini.